Hayo yameelezwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Dr. Omar Idi Sajak wakati akizungumza na wadau wa masuala ya udhalilishaji katika afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji Mwanakwerekwe, Wilaya ya Magharibi B Unguja. Amesema jamii inapaswa kufahamu namna kukabiliana na vitendo hivyo kwa kupewa elimu ya kujua njia mbalimbali ili kuepukana na masuala ya udhalilishaji.
Sasa na hili na lenyewe nafikiri tunahitaji pia the way forward, tukae kitako tuone kwamba njia gani tunaweza tukapunguza, kwa sababu wananchi watakuwa wote wamepata taarifa, kila mmoja si kupata taarifa tu, kila mmoja ajali na aone kwamba ni responsibility yake ya kutake care na mtoto wake au mtoto wa mwenzake.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Jinsia na Watoto, Abeida Rashid, amesema ipo haja ya kujitathmini kwa wasimamizi na waendeshaji wa kesi za masuala ya udhalilishaji kwa kiwango gani wamekuwa wakitumia lugha rafiki kwa wahanga wa matukio hayo.
Zimefika mezani kuhusu lugha tunayotumia kwa watu ambao wanakuja ambao wamepata hiyo changamoto. Unajua pale mtu anakuwa tayari ameshachanganyikiwa, yeye labda wazee wake, lakini je, tujitathmini. Ni masuala ya kibinadamu, lakini masuala ya kibinadamu tunaweza tukabadilisha, kwa sababu mwelekeo wa awamu ya 8 sasa hivi tuliangalia swala la udhalilishaji katika njia nyingine. Kwa hiyo wale wateja wetu au watu ambao wanakuja wanataka huduma zetu, tunawatreat vipi?
Wakichangia katika kikao hicho, baadhi ya wadau wamesema miongoni mwa tatizo la kutofikiwa malengo ya kuondosha kesi za udhalilishaji nchini ni pamoja na uhaba wa bajeti katika dawati la kesi hizo, sambamba na ushirikiano mdogo baina ya wadau wa kesi hizo.
Sasa hapo tuna changamoto hii. Mimi tangu naingia kwenye dawati na wenzangu watanisaidia hapa, hatuna mfuko maalum wa kutuwezesha kufanya hizo shughuli zetu.
Mheshimiwa Rais. Tumewawezesha, tuna miongozo na tunapofanya hii midahalo, changamoto inayotokeza tunapofanya hii midahalo ya jamii katika shehia, sana tunakwenda katika ngazi za shehia, lakini pia sasa hivi tumeelekea katika maskuli. Tushafanya pia katika maskuli kama 55 mwaka jana wakati wa 16 days of active, no, after 16 days, kwa sababu skuli zilikuwa zimefungwa kipindi kile.
Kikao hicho kimejumuisha wadau mbalimbali wa masuala ya kupinga udhalilishaji Unguja, ikiwemo ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, waendesha mashtaka, kamishna wa polisi wa Zanzibar, madawati ya jinsia ya Unguja, mkono kwa mkono na maafisa ustawi jamii. Kufuatia agizo la Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwataka wadau wa masuala ya udhalilishaji kutafakari namna ya kumaliza tatizo hilo hapa nchini. Pasco Godfrey, ZCTV, habari.